Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye ukumbi wetu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa taarifa. Taarifa ya kwanza ni kukamatwa kwa watuhumiwa wanne wa wizi wa mabilioni ya benki ya NBC jijini Dar es Salaam. Taarifa ni kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam linawashikilia watu wanne waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi ya G4S Security kwa tuhuma za wizi wa shilingi za Tanzania bilioni 1,780,000,000, lakini US dola 402,000 na euro 27,700. Watuhumiwa hao ni kama wafuatao. Wa kwanza ni Christopher Cleophas Rugemalira, umri wake ni miaka 34. Yeye ni dereva wa kampuni hiyo ya G4S na ni mkazi wa Chanika. Mtuhumiwa wa pili ni Mohamed Athmani Ramadhani, umri wake ni miaka 40. Yeye alikuwa mlinzi wa Mtoni Kijichi. Mshtakiwa wa tatu ni Ibrahim Ramadhani Maunga, umri wake miaka 49. Yeye ni mlinzi pia wa kampuni hiyo, lakini mkazi wa Kiluvya. Na mshtakiwa wa nne ni Salim Shamte, umri wake miaka 45. Yeye ni mkazi wa Mbagala Kizuiani. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 7 wa pili 2020 watuhumiwa watatu ambao ni Christopher Rugemalira, Mohamed Athmani na Ibrahim Maunga wakiwa na gari lenye namba za usajili namba T 728 BAN Nissan Hardboard, mali ya kampuni hiyo tajwa, gari la kusindikiza fedha. Walinzi hao walikabidhiwa fedha kutoka tawi la benki ya NBC Kariakoo na NBC Samora ili wazipeleke makao makuu ya benki ya NBC yaliyopo posta ya zamani Sokoine Drive, ni pale jirani tu. Lakini wafanyakazi hao matokeo yake walipanga njama na wakaondoka na gari hiyo kuelekea maeneo ya Temeke, maduka mawili karibu na kituo cha mafuta cha Camel, na kuchukua fedha zote na kuzipakia kwenye gari ndogo yenye namba za usajili namba T 134 DHY Toyota IST iliyokuwa ikiendeshwa na mshtakiwa aina ambaye ni Salum Shamte. Watuhumiwa hao baada ya kufanikisha uhalifu huo walitelekeza gari hiyo ya kusindikiza fedha, na baada ya kutelekeza gari hiyo ya G4S walitelekeza pia silaha mbili ambazo ni mali ya kampuni hiyo, moja pump action na nyingine ni pistol. Lakini baada ya kufanikisha hilo walitelekeza pia mashine ya kuhesabia fedha ya benki ya CBA, kisha kuondoka na kuelekea walikokuwa wanajua wao. Jeshi la Polisi Kanda Maalum baada ya kupata taarifa hizo lilijipanga kwa ajili ya kuanza ufuatiliaji mara moja, ambapo mnamo tarehe 17 wa pili 2020 majira ya mchana huko Mongo la Ndege, mtuhumiwa wa kwanza Christopher Cleophas kamatwa na alipopekuliwa tavyo. Kwanza ni fedha za Kitanzania milioni 110, US dola 19,000 zikiwa ndani ya gari lenye namba ya usajili namba T 691 BMW DSU. Lakini upekuzi na baada ya mahojiano uliendelea kubaini kwamba mtuhumiwa alikuwa tayari amenunua magari yafuatayo. Magari matano. Gari la kwanza ni gari lenye namba za usajili namba T 691 DSU BMW ambayo alinunua kwa milioni 15 fedha za Kitanzania. Lakini 9 DSU Toyota Runx ambaye alinunua Tanzania milioni. La kwanza ni T 600 Toyota IST, lakini la pili pia ilikuwa ni namba T 653 DSU, la tatu ni T 857 DSU. Yote yalinunuliwa kila moja shilingi milioni 11 fedha za Kitanzania. Mtuhumiwa baada ya kuendelea kuhojiwa alikiri kwamba tayari alikwisha nunua nyumba mbili na kiwanja kimoja, vyote vikiwa na thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 107. Alinunua pia samani za ndani, zote zikiwa na thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 5, na kufanya jumla ya mali na fedha taslim alivyokamata navyo kuwa shilingi za Kitanzania milioni 297 shilingi 110,000. Lakini pia alikamatwa na US dola 21,000. Lakini kazi iliendelea na mnamo tarehe 21 wa pili 2020 watuhumiwa wawili walikamatwa ambao ni Mohamed Ramadhani na Saum Shemchi. Walikamatiwa huko Mbagala na walipopekuliwa walikutwa na fedha za Kitanzania milioni 332,000. Milioni 332. Lakini US dola pia zilizokamatwa ni 50,000, euro zikamatwa 5,010. Na gari lililokamatwa pia ilikuwa ni namba T 134 DHY Toyota IST. Mtakumbuka kwamba nilisema ndio iliyofaulisha mzigo kutoka kwenye ile gari ya walinzi. Kwa hiyo nayo ilikutwa na kukamatwa pamoja na washtakiwa hawa watatu, wa pili na watatu. Watuhumiwa wote wawili baada ya kuhojiwa walikiri kununua pia viwanja viwili maeneo ya Kisemvule, lakini pia kule Kivule, na vitu walivyonunua hivyo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 25. Jumla kuu ya mali na fedha zilizokamatwa kwa watuhumiwa hao wawili, yani wa pili na watatu, ni fedha za Kitanzania shilingi milioni 357, US dola 50,000, euro 5,010. Aidha, upelelezi uliendelea na mnamo usiku wa kuamkia leo, yani tarehe 24 mwezi wa pili 2020, mtuhumiwa Ibrahim Ramadhani Maunga alikamatwa na baada ya kupekuliwa alikutwa na fedha kama ifuatavyo.
Pesa za Kitanzania alizokutwa nazo ni shilingi milioni 195,213,450. Lakini pia alikutwa na US dola 70,600. Lakini alipohojiwa kule Kibaha ya nyumba ya shilingi za Kitanzania milioni 10. Jumla kuu ya mali na fedha alizokamatwa mshtakiwa huyu wa nne ni milioni mia mbili.